Od chik idhi yawo odi kaeto Cindy gini obiro go badgi kuomi kiyawo dhoot ka gima in ema jaodi otho. Mago gik maricho nyakwar janeko. Ok tim kamano. Gol gino kiondko no kuomi. Iwinjo? Kendo abed in, daloro dhooda ndalo 7 tadhi dala kuma wuonwa gi minwa nitie. Tadhi ayudo puonj kaeto iluoka gi manyasi maber eka aduogo Nairobi karito Zack. Kata e liel kanyo, bed gi ritruok. Wuo mos kendo kana abed in, daweyo kata live gi. Samipango wach liel mar Zack, we idho live ni ibede guest. Iwinjo? Nikech liendni ok mari. Ne en osiepni ndiyo, but osiep mane in go gi Zack en osiep mar del. Ne un joma nosenyamre. Koro mano gima nyalo kelo kiondko kata ne nyithindi kod jaodi ma in go e ot. Jogo nyalo tho te. Akoni. Bed mariek. Ang'e ni onge ng'ama nya nyisi gik manyisi kendo ato kata ichaya takoni gima ng'ato me TikTok ka ok nyal koni. Ok adwa yanyora kodi, ok adwa njawi, ok adwa chayi. Gik manutimo gi Zack nusetimo gi Zack. Ok nyal kele sani. Zack osenindo. Zack ne osiepni, abe ne en osiepna kendo ne en osiep ji mang'eny. Kane wahere to nwaluore, we mondo waik Zack gi luor. Luor familia mar Zack, akwayi, asayi. Nikech an aseneno gima biro mbele ka. Solo, awuoyo kodi, many community mar Pennsylvania mondo iyud guidance kaka ji timo liel Amerika ka. Ok inyal ting'o liel kendi. To chi Zack, you have to respect Zack's wife. Whether they're in the process of divorce or not, please, Dr. Solo, give her the honor.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Musuko. Mumeelewa? So kuavoid msukosuko hizi zote, pesa kwa mjane. Hiyo tu. Because hamwezi mkajiingizia kwa stori za familia eti mnataka kujua ni nani alipendwa na Zack na nani hakusikizana na Zack. Hiyo mtajipata mko na mashida mingi yenye haitawasaidia. The immediate family ya Zack apatiwe support, guys. The wife is there with 3 kids. Unaona? Ile siku yenye ule watoto wengine wenye wako Kenya wata, because mimi Zack told me ako na kijana Alliance. So huyo pia yuko hapo. That was his firstborn from what he told me. Kama nadanganya, Solo anaweza kuja apinge. So hizi story mingi zenye watu wanapiga hapa, hizi hazitatusaidia at the end of the day to cut all the drama out. Wacha pesa iende kwa bibi ya Zack mwenye amebaki hapa. Whether kesi iko kotini, whether wamepelekana wapi, watoto walizaliwa hapo watatu, they are there and they deserve to get honor as the immediate family. Hizi drama zingine baby lakiana ngo, mimi kama Diana Rose sina authority. Yes, I don't have authority, I don't have a voice, but hakuna shilingi yangu inaenda kwa paybill ya Solo. Hakuna pesa yangu inaenda kwa cash app ya Solo. Hakuna meeting yoyote nitaenda nikae ati nini. Mimi ninaomboleza na mjane, huyo ndio immediate family. That is my stand on this matter. That is all. Na ile siku mutakuwa ready kuona bibi, bibi akiwa ready mtamuona kwa live yangu. Nimemute.
Pale guys, mimi ni nyoka. Mimi ni nyoka sasa kupendwa. Ndio jana nikasema I will go with anything that Diana Rose says after jana kujua George si lecturer ndio huyo Dr. Solomon. Maana tulikuwa tumeamini sana Kiki Bianca. Mimi pale jana utasikia recording guys.
Na nikasema mpaka uni unblock kwa sababu on this matter ile kitu unatuambia mimi nafuata hiyo. Because watu wengi kuna tu vitu unaongeaga washiki. Ni vile tu na wewe unaongezaga matusi ndani. But nafikiri kuna two point unaongea hapa ama ushaongea hizo two point two point. Ah, in this matter tuko na wewe mama. Hata nilikuwa nimeweka ile poster ilikuwa nimetoa tuoane, lakini hiyo imaanishi tuta settle down, tutaoana mimi na wewe. Kwa hii point nasikiliza ile kitu watuambia bila matusi. Thank you.
Murmuli, sijawahi tumia bunduki, but siku yenye nitakutana na wewe kwa hii US, ujue hiyo ndio siku yenye utazikwa. Let me just tell you.
Na mimi nakwambiaje?
Because sitaki hiyo mchezo yenye unaniletea na hiyo kunikosea heshima, unanikoseanga heshima hapa. Nitaishi na wewe tukienda wapi?
Mimi Tunaishi chini ya bridge.
Mimi na wewe. Unataka nilaaniwe maisha yangu yote?
Upendo sipende.
Unataka nilaaniwe na ni vitu na watoto wangu pia walaaniwe?
Nakwambia hapa US mimi kwanza
Wewe mwenye unatembea na laana kwa maisha yako, usiniletee.
Nasikia uko
Usiniletee na sitaki stori zako.
Nasikia uko na nyumba saa hizi. Utanichukua niweke.
Sina. Sina.
Utachukua niweke.
Si ulisema, mlisema sina. Sina.
Utachukua uweke, Utaniweka mjengo.
Uniache. So kwa hiyo maneno tupatieni bibi ya nani Zack peace.
Yes.
Hiyo tu.
So angalia, tuliuliza tukauliza mambo ya watoto.
Yeah.
Hebu mtasikia hapo mbele tuliuliza mambo ya watoto hii. Hapo ndo tulikuwa tunataka kuuliza because actually acha niwaulize ukweli, hata kama sisi ni mafala namna gani, there's nowhere we can give TikTokers first priority than the family. Now, according to vile doctor huyo ni Dr. Ngoa Solomon anakuja hapa anatuambia iko hivi, committee hivi na hivi na hivi. Hakuna mahali popote ametaja bibi, hakuna mahali popote anataja watoto. Kama brother, you have to be proud of what your brother, the kids that a brother wako ako nao, bibi yake and all that stuff. Unaelewa? Because hata ukitunyima hapa kwa social media, pale kwa matanga guys, tutaandikiwa kila kitu kwa ile kitabu kubwa inaandikwa inasomwa. Urongo guys? Sitasomewa pale.
Ikanga family.
Itaandikwa kila kitu pale ndani. Na tudistribute hiyo vitabu hiyo siku.
Na kama nimedanganya mtaangalia hiyo kitabu siku mtaona hao watu wote nimewatajia ni mandugu na madada wa Zack. Wote. Na there's no lie on it.
Yeah, so pale kwa ground guys, alisema vizuri sana. Hata kama tunakosana this time ndio tuungane pamoja. Haki wale watu wako pale ground PA ndio wanajua kule PA kuna kuwa na chama, alikuwa anaenda kanisa gani, kulikuwa na nini na nini, what are they saying? Watu wapangiwe pale. Sisi TikTokers tunapandisha kina Malisafi pale juu, kina sijui kina nani hapo juu, kina Chicha sijui kina nani. Man, hiyo tu ndio point yako. Endelea Kiki kuelezea elezea.
Kwa ubaya, kwa nini Solo alitengeneza paybill mapema hivi?
No, hiyo ndio ilikuwa tunapigania pale kwa FYP. Labda tusaidie ku reason pale. Jiko tulipigana sana.
Okay. Sasa shida yenye iko kule nyumbani, sisi watu wa Jaluo mnajua mila zetu. Zack alikuwa ni last born. Sasa shida kwa Wajaluo mila kama last born walitoka kwa boma yao wakaenda wakajenga kwingine. Sasa huko kwenye alijenga, walienda kujenga kama boma, which means Zack hana nyumba. Mumenielewa? Walitransfer kama boma. Mshaona mkitoka kwa boma na mnapeleka nyumba ya mama yenu kwa boma ingine na mnafungua hiyo boma ingine. Sasa Zack alikuwa pale kama last born wa kwa amebaki kwa boma. Ni dongu winja. Dongu ng'e gima wacho watu wa Jolo. Si mnaelewa? Yeah, hiyo ndio complication iko hapa. Hapo ndio sasa kuna complication, kuna ka complicate hapo. So I don't know what is going to happen, but then they have to, lazima wamfungulie mlango. Yeah, so lazima mlango ifunguliwe ipenye Zack atazikwa. Mane shida manitie. Mane momio na wacho ni nyakwaro onego osirre gi chien asilete uchafu kwa nini hii story. Ndio maana nilikuwa si eti nilikuwa na tina mwataka sijui, because mimi nimeona what is coming ahead. Kwa wenye ni Wajaluo mnaelewa kitu ninasema, kwa sababu ya hizi maneno ajinini. Mnanielewa kitu ninasema? Anafaa ku? Ndiye asiweke nini ishike watu. Iluongo nang'owa? Tunasemanga hiyo kitu inaitwaje?
Yawa tunasemanga aje, mniandikie hapo chini, because it would have been easy in my opinion, ingekuwa rahisi.
Ilisema pale kwa nani? Ilisema pale kwa FYP na tukaidiscuss kidogo.
Ndio maana chola, ndio maana huyu mwanamke anafaa kunyamaza, afai kuongea, akae kando kabisa. Hiyo ni kama anapelekwa nyumbani. Lakini mimi ningekuwa bibi ya Zack, eh? Mama Penny, mi najua uko TikTok unanisikiliza. Kama ningekuwa bibi yake, ningeenda nitafute plot America, nizike bwana yangu. In my opinion too, that is just me. Mimi ndio ningekuwa bibi ya Zack kwa hii maneno yote, ku avoid all the unnecessary noise and the drama, because your children are here, you are here. The children would love to visit the dad's grave. I feel like, okay, my opinion might not be right at this moment, but think about what is going on at home na vitu zenye zimetokea. Guys, there's a lot going on. Ni vile tu sio mimi ndio mwenye kukuja kuongea. Mimi sio familia ya kina Zack, but for the sake of peace, mimi ningeambia huyo mama azike Zack America. Hiyo tu. Juu nataka kuwauliza, hii tunaongea tu nani kina Muli, tunaongea just conversation. Imagine bwanako amekufa, unaenda kumpeleka nyumbani na mko na kesi ya divorce kotini, na unaenda kwa Wajaluo kumzika, hana nyumba. Ile simba inaenda kujengwa, inaenda kufunguliwa na nani? Na uko na watoto watatu wasichana. Tumeingia sasa kwa mila sasa, wadonje chik koru wenye ni Wajaluo, ile nini inaenda kufunguliwa na nani? So tukirudi kwa Wajaluo, ndio maana Dr. Sula alikuwa anasema anaenda nyumbani, anaenda kufanya nini? Odhi ya orangaji.
Kwenda kudinga dinga kwa Kikamba tunasema kwenda kudinga dinga musi ndo ndo wa kwa Amerika. Ngoja kwa hivi usiona ongea Kijaluo, acha mimi niongee Kikamba. Kwenda kuthi kuthinga thinga musi ndo wa jamani wa kwa America ndaka nyumba kulukulu mwingi ukiti, yani huo zuya ni azende to kuthinga thinga nyumba hiyo. Alikuwa anasema kwa Kijaluo kwamba anaenda kurekebisha boma pale. Thank you.
Mnaona hapo ndo kuna complication, guys. Unaona, so nikiongea hizi vitu watu wataanza kusema, "Oh, Diana anakuanga kama kwanza huyu Muli, unajua akishuka hapa ataenda pale kwa FYP aanze kuniita Kimenyi. Ewe, aliondolo Kimenyi alienda pale anajuanga nini nini nini." But guys, there's a problem. Unaona, na hiyo shida ndio Ndio inaleta hizi vitu zote.
Unajua kwa nini? Wajua kwa nini nakuitaga hivyo? Na ndio sababu nakupendaga. Kwa sababu apart from everything
Taki unipende, enda ukapende watu wa kwenu, watu wa kwenu wote wamekufa. Unakuja kunipenda mimi mwanamke mwenye umekutana na mimi kwa TikTok. Watu wa kwenu wote wamekufa. Ndio ukuje kunipenda mtu wa TikTok hapa.
Diana, Mimi nakwambia nakupenda.
Sina bwana.
Yaani, acha nikwambie kitu.
Watu wa kwenu wote walikufa wakaisha, ni mimi ndio nimebaki kuja unitafuta hapa TikTok.
Nimekuambia ndio nakupenda, ndio sababu nataka nikuoe. Sababu hatuwezi ishi sote hivi. Wewe kwa shelter, mimi niko chini ya bridge. Lazima tutafutiwe na TikTok vile tutaishi. Okay, fine. So guys, nilikuwa tunasema hivi. Nilikuwa tunasema hii ya bibi Diana ako right. Na tulisema pale kwa ile recording. Nikasemaje? Kama kuna bibi, she's the final decision maker. Whether kuna court case, divorce, kama haikwenda through, she still remains the wife.
Muli mute kabisa because wacha Diana na nani na Mudi wanapendana.
Kidogo, kidogo. Unasikia?
Ni mute kabisa.
Acha ni mute basi, lawyer yangu ongea. Lawyer ongea. Lawyer yangu ukajudi ongea.
Ah, nisha mute we na wewe endelee. Unapea mic
Wanani mute ovyo ovyo.
Ongea Muli, ni na mute. Ongea.
Yeah, so nilikuwa nasema whether kuna divorce inaendelea ama nini, the wife at this juncture anywhere in the world remains being the wife. Ndio kuna final say. Na utasikia hapo mbele tukiwaambia kama kuna bibi which hatukuwa tujui. Na kusema kweli Diana ni kimenyi Na kweli anatufunguaga macho juu anajua kila kitu. Marlboro hundreds Reds. So yeye ndio ametuambia kwamba kuna bibi tulikuwa tujui. Na tumejua sasa, hata sasa hivi kulingana vile Diana anazungumza, anasema kwamba bibi ako hapa, Mama Penny ako wapi wapi, ako hapa hapa Amerika. So mnaona nikikuita Professor Kimenyi ni kweli wewe ni Kimenyi, which is good. Thank you. Chukua microphone.
Niwaulize, okay, sasa ninauliza tu, okay, let us now just think outside the box. In relation to what I've told you ya kwamba kuna hiyo process inaendelea ya divorce, alafu huyu Solo kusema ametoa paybill mapema, anasema anaenda kutengeneza vitu nyumbani aende kwanza, alafu tena Solo kukuja na kukataa ku acknowledge bibi ya Zack, ana acknowledge Nyakwar Janeko. Inamaanisha nini? Kwa mila ya Wajaluo, ebu Wajaluo wenye wako comment section, inamaanisha nini guys? Kama mnashikisha rada, inamaanisha nini?
Hello.
Sasa
Poa.
Ui.
Mbwinanga uwe.
Chuti mute.
Judy kare kare thimu ina
Ngutumire.
Ukambekera bahati.
kuingira yote ina jima thimu Judy.
Ndawikira ndatura ngui ndende mbukire ndi.
Judy, Judy. Judy.
Ndenda ya baro itangu aria mbitaitako aria
Mama
Judy ajui.
mpuragura kabati.
yoe,
Aki ajui.
Sio mimi.
Sawa.
mama yoe.
Ajui.
Ai ngutumira.
Ajui ajui ajui. Mwongeni ndio asisikii kile nasema.
Sawa, fikiria Githurai.
Okay.
Eh?
Wajua mama anaamkaga saa 9 usiku huko nini kurekodi.
So aki woye, by the way amechoka. So inamaanisha nini kwa wenye wana hata kama we ni mjinga, hebu oneni hii kitu anakuja kusema Nyakwar ni damu, ye ni family, mtu asimuguze. Hiyo inamaanisha nini?
Ndio bibi. Ama anasema ndio bibi ama ndio nini?
Eh? E, sasa vile anatangulia kwenda kule nyumbani kimila ya Kijaluo unajua hiyo kusema yeye ni damu inamaanisha akienda kufungua nini mlango huko anaweza fungua na nani?
Hatujui.
Kwa sababu sisi mila ya Kijaluo ndugu ya bwana anaweza fungua mlango.
Na yeye.
Yes.
Ule tu kitu ama tu
Mnaelewa kitu ninasema?
Nimeelewa.
Yes, hapo ndio story ya damu ilikuja. Na ndio maana ninawaambia yes, anaenda kukua introduced guys.
Akamba kimila toto kitu sema
Hiyo ndio nilikuwa najaribu kuambia.
Oh.
Ndio maana amekuja na ndio maana guys, hii kitu ilishaanza kitambo, ndio maana mlikuwa mnaona ati ninamfight. No, alienda pale nda akaita watu wake akafungua, alifungua mlango ya matanga guys kwa nyumba yake ambayo ni against mila yetu, hafai kufanya hivyo. Alifungua mlango, watu wakaenda kuomboleza na kumfunika, which means amechukua position ya bibi. That is why Solo haku acknowledge Mama Penny. Na mimi siwezi kubali kitu kama hiyo ati nimenyamaza na ninajua huyu ni bibi hapa. I make sense. Ununge maber joluo ywak itero kanye? Ywak mokwongo cha. Ina make sense aje? Haingii bwana. Hapana, ndio maana nilikuwa napinga na nyinyi mnaniamkia na matusi kwa sababu muelewi kenye inaendelea. I make sense. Aingiani kata kidogo. Ok donji yae. Ati Solo ako na mpango wa kando guys, si bibi. Hey, chekesha. Endeleeni kufunga macho hapa eti mnafikiria eti nini. Nawaambia hizi vitu msipofungua macho zenu. Mimi nimeona kenye inakuja hapa na nimesema huyu mama angetaka kukuwa na peace. Ai, aachane tu. Mi ningekuwa yeye as Diana, ningechukua bwana yangu nizike for the sake of the children because nani alipenda watoto wake? Zack alipenda watoto wake. Zack love his children.
Acha tukuulize. Watoto wake wako hapa Amerika ama wako Kenya?
Watoto wa Zack wako hapa. Mtoto wake firstborn wa Zack ako 17.
Oh.
Ndio aligraduate, imagine, high school this year.
Yeah, that age one is, oh, okay, okay.
Yeah, amegraduate high school this year.
Now you are shedding light. Though, so that means the wife is here in America.
The wife is here. Bibi ya Zack ako hapa.
So whatever we were discussing there made a lot of sense kwa sababu tunasema kwa ground. Na imagine sisi tuko tunajua hizo vitu.
Unaona?
So wow.
So kama hebu niambie wewe Rafmuli, unakuwa divorced na watu wa nyumbani pia wameshajua eti unaachwa, mpaka kuna mwanamke alishapelekwanga huko nyumbani. Unataka kuniambia ukipeleka maiti nyumbani utakaribishwa?
Huwezi karibishwa.
Na nyumba hakuna pale. Na uwezi ukafungua nyumba na maiti inaingia?
Huwezi ingia kulingana na kimila yenu.
Yes, na pia hawezi travel atuachie maiti hapa eti anaenda kufungua nyumba.
Mimi nikikufa niko nachomwa.
Haiwezekani. So hebu niambie, ni si amejifunga? So the best thing awache watu waongee tu, mwishowe aende akachukue bibi bwanake azike hapa US, pale watoto wake watakuwa anaenda kumuona.
And that point was raised, guys. That point was raised. Ya tukasema sisi hata utakuta nikitoa sauti kubwa sana pale nikisema hatujajua kama kuna bibi juu brother hajatuambia mambo ya bibi. Now that is confirmed. I think now Dr. huyo Solo saizi anaweza kutuambia, anaweza kuja sasa tuambie kitu sasa tangible ili watu wa Amerika wanataka kusikia.
Yeah, bibi ni Mjaluo, ni Nyakano. Na ukweli wa mambo, bibi na nani na Dr. Solo ni kama pamba na moto. Kwa nini tufiche? Kwa sababu Solo ndiye alikuwa na push for Nyakwar Janeko akuwe bibi ya Zack, na huyu bibi alijua. Hebu mniambie kama huyu bibi atafurahi kama Solo ndiye anakuwa ana spearhead mchango ya bwana yake. Guys, mnaona vile hii kitu iko na macomplication mingi. Bedonjo aingi. So ku reduce everything, wacha bibi apewe pesa, tuachane naye apange bibi nini ya bwana yake vile anataka. Itakuwa easier because tension yenye iko pale ni tension ya ile ya hali ya juu guys. How much would it cost to bring body back home? Around 50,000. Zack hata kama ni wa familia, bibi ya Zack ndiye anakuwa recognized kwanza before anybody else hapa US. As long as hiyo divorce haikukuwa finalized, bibi yake ndiye anakuwa recognized hapa. Familia yake ni next. Bibi na watoto ndio number one. Hizo zingine ni zenu, sisi hatu nini hatuangalii. Hapa by law the wife ndio number one mwenye tunapea attention hapa. Na nani Muli, si uambie hapa hakuna mchango yenye imeanza. Kwa nini? Tunangoja namba ya bibi. Tunangoja bibi.
I said yesterday.
Sisi hatuwezi chanza chochote.
Niliwaambia pale jana guys, and thank God at least hata nikawa nasema watu wa America they can at nini wanaweza kubali na mimi wakatae. Committee ikipangana chini hivi. Guys, mimi sikufi hivi karibuni, God forbid. Hata nikikufa leo kuna shida, mimi ni mzee. But mimi mkaige mkijua si divorce na wife yangu. Nikaanguka hivi chini hivi. Committee hapa America hawezi kubali kitu kingine, hiyo lazima hiyo ndiyo itashughulikia. Hivyo ndo kunaendaga hapa America guys. Pesa yote yule ndo atasema hivi, kile committee itauliza Solo, bibi yako wapi? Especially kama ni Kenya community unasemaga hiyo ni ya makaratasi, ya kudivorce makaratasi. Tuna deal na huyo bibi. Does that make sense to you guys? So that is how it goes. Nilikuwa nasema pale Solo akipanda pale juu apandishe watu wa America akiwa mguide.
Kwa nini unamfundisha? Kwani Solo si anakuanga hapa Amerika anajifanya ajui? Mwacheni afanye hiyo matanga na watu wa Kenya, kwani ni kesho? Sisi watu toi pesa kwa mtu yoyote, tunatoanga pesa kwa bibi. Hatuna shida, yeye apange na watu wa Kenya vile anapanga hiyo pay bill. Watu wa Kenya wanataka kusupport Nyakwar na watu wao wamsupport. Sisi hakuna pesa tunapatia Solo, we are giving money to the wife, period. Hivyo ndo vile tunafanyanga. Hata sahi mnafikiria watu community ya US yenye kopia imenyamaza kwa nini? There is no WhatsApp group anywhere because we are waiting for the wife. Ah, sisi hatutapatiana pesa popote, hakunanga penye pesa inaenda, kwa bibi peke yake, hivyo tu. So we are okay with waiting, hatuna shida. Wakenya wakitaka pay bill wafanye tu kivyao huko, but sisi kama community ya US We are giving the wife the money. Let her make a decision about the burial ya bwana yake. Hiyo tu, because sisi hatuwezi kumpea direction. Sisi tuna support tu.
Diana, mbona ulituambia Solo akomboka?
Akomboka, awacho ni akomboka kwa sababu by now na hizo complications zote zenye nimemention, kwa nini ashatengeneza paybill na iko kwa jina yake? Kwa nini? Wapi bibia Zack kwa hizi vitu za Solo zote? Solo mbona hata hakupatia bibia Zack heshima? Kama amekuja kuannounce kifo ya Zack, angesema Zack ndugu yangu amekufa, na vile amekufa amewacha bibi na watoto watatu. Why? Yeye amekuja alafu the first thing anasema akiwa huko ati damu ya na nini damu nyakwar janeko ni damu. Guy, it makes sense guys. Unaona? In a normal setting, ndugu yako akikufa, hata kama usikizani na bibi ya ndugu yako, unakuja tu na unasema my brother died and he survived by the mother of his children. Hata kama hakutaka kumrecognize kama wife, angesema mother of his children and 3 children. But the way he came out, it just shows a lot of nini, disrespect na kumdistance. Hata angetaja basi watoto wa Zack, alikataa kabisa. Na unaona yeye ndiye anafanya sasa watu wanaongea story ya familia yao because haja clarify. So inaniforce nikuje niseme hiyo story. Why? Because he's not saying the truth about what's going on, which is not right. I should not be saying the truth, yet he's there and yet his family. Yeye ndio anafaa kuwa spokesman mkubwa wa familia na anasema ukweli ya familia, but sasa yeye ameshaingia kwa cartels. Macartels ndio anapanga laini kwa platform. I make sense bwana. Nikisema mi ni mbaya, mi ni mchawi, mi ni mchawi aje hao? Ebu fikiria na wewe kama bwanako amekufa, alafu ndugu ya bwanako anakuja kusema mama mwenye alikuwa anatembea na bwanako kwa ushirati ati ni damu, na uko hapa kwa TikTok unasikiza. Kama nadanganya wewe Raf Muli, jana nilikuwa kwa simu na huyo Solo tukiwa na Amy America kwa simu kwa group call, akiwa kwa nyumba ya Zack. Huyo mama Penny ndiye ananisalimia kwa background. Salimia Diana Rose. Alafu huyu ndiye anasema, ananiambia sasa, anarudi chini ananiambia, oh, Diana, mama Penny amekusalimia. Unafikiria alikuwa anasema, alikuwa ananisalimia kwa nini? Alikuwa anatuma message, anaambia Solo, I know that woman. That is what he was trying to do. Unaona? So angekuwa mtu mzuri, ye mwenyewe angechukua kipaumbele, a prioritize bibi ya Zack. But ameenda huko nyuma, hataki kufanya nini? Hataki si poa, lakini guys, si poa. Si poa at all. Na sasa hebu oneni hii aibu. Guy, huyu Zack rafiki yangu. Yaani hata nyumba hakuna na vile tumemwaga pesa hapa TikTok. Hey.
Jua mama si unakuwa nini? Wewe mama akitazama nakupenda niko. Sasa hivi tu ngoja, akiu mama guys. Sasa hivi mama ametoka kutuambia Zack ni matajiri sana kule kwao. Sasa unasikia anapiga oh ya nyumba.
Nimesema watu wa kwao ni watu wenye wanajiweza, yani kumzika iwezi kuwa shida.
Yes. Eh.
Na nikasema kwa kina Zack walijenga, alafu walitoka kwa boma yao wakaenda wakanunua boma ingine, lakini walijengea mama yao, mama ya kina Zack.
Yes. Eh.
Unaelewa?
Na Zack, so unamaanisha Zack
Na kwa vile Zack ni last born, kimila yetu last born anaweza kubaki kwa boma bila nyumba, apaki pale kwa nyumba ya mama yake. Unanielewa?
Okay.
Na
Yeah.
Hata kwa kwetu last born anabaki, anabaki, anabaki.
Judy, Judy jamaa. Judy, Judy, Judy. Yes, inakuwaga hivi, inakuwaga hivi. Endelea.
Lakini sasa kama ni mazishi haezi zikwa kwa nyumba ya mamake, lazima ajengewe kakwake. Unaona?
Kavingira.
Yes, hivyo.
Esimba, Esimba.
Yeah.
Kavingira. Sasa na hapa kuna nduru umepiga ingine mwecheche sana.
Kuna nini tu?
Oi, huyu Judy ndakushukisha. Tunaongea watu wako na akili sasa. Please si pombe inaongea.
Sasa mimi sina akili.
Kaji nani? Kaji nani Kiki?
Tuishukishe kajudi kidogo ni leo yangu. Guys, tuongea watu wako na akili please. Yes. Kidogo, this is serious guys. Because we want it to end mpaka Citizen. Kuna hii nduru ambayo umepiga hapa Diana Rose, unasema oh, Isaac rafiki yangu. Ona aibu ile ya kupata hata nyumba hauna kule nyumbani na vile tumeangusha malaya.
Kwa nini unaongea hivyo na kichwa yako hiyo kubwa na mwili kama karoti imeingizwa kwa maji moto?
Mimi sina kichwa kubwa.
Kwa nini unaongea hizo vitu zenye unaongea?
Nikwambie kitu.
Si useme tu your problem, just say what I've said. What's wrong with you?
Okay baby, okay baby, okay baby. Okay, sawa. So inamaanisha vile Kiki alikuwa anatuambia ni ukweli. We, kuna shida.
Sasa Kuhusu mazishi, Ana.
Yaani kwa vitu zote. Yeah, kwa vitu zote. Haki Mama Penny angefunike kule tu azikwa hapa.
Yes. Azike bwanake Amerika because atafikaje nyumbani? Na unajua sisi kimila, yeye sasa sio bibi, si yeye sio bwana, sio bibi ya Zack. Kimila kama divorce imeanzishwa, ukifika huko nyumbani si wataanza kumwambia, "Hey, wewe ulishaanza kuachana na nani?
Ngoja ngoja, Kiki, unanishukisha juu ya Raf Muli.
Na kijana wetu." Haki ya mjudi jamani, nyonyesha mtoto, si ameshaamka saa hii. Patia mtoto nyonyo please, haki, alafu ndio upande. Kiye.
Acha niwaambie kitu guys, acha niwaambie kitu kidogo guys. Mimi I'm from two kabilas. Mimi ni Mkamba Mgiriama, mamangu ni Mgiriama, babangu ni Mkamba. Mimi si lazima, na by the way mimi kwetu ndo last born, okay? Mimi si lazima nijengewe nyumba kando. Hata nikiendaga kwangu kwetu nyumbani, Wakamba tuna aibu. Sisi ni wazungu guys. We are French people guys, Cambodians. Tunalala kwa nyumba za mama zetu. Mimi mpaka ile siku nikipeleka bibi na watoto tutahama tuende kwetu. Unaelewa? Kumbukeni nilitoka kule nilikuwa mtoto sana Kenya. Nilitoka nilikuwa mtoto kabisa, yani kasharubaru, yani kajovani. Intali unasema kajovani. Mimi nikienda nyumbani naenda kulala kwa mama yangu, kwa nyumba ya mama yangu, nyumba ya kama za kujengwa na rooms nyingi. Na mama yangu hawezi kubali nilale nje. Ndio nipigwe na wakora. Nalala pale kwake ndani. Nikikufa sisi hatuingizwangi kwa sijui kwa nyumba, sijui lazima ukuwe umejengewa ama nini, nazikwa pale karibu. Hatuna hizi mila zenu nyingi.
Najua hata kwa sisi kwa mila yetu Wajaluo inaweza kuwa hivyo kama mko na makaburini, unaelewa? Unaona vile kina Raila Odinga wako na makaburini huko kwao, inawezekana. Lakini hata kama mko na kaburini pia lazima ukuwe umetoka kwa boma yako ndio upelekwe makaburini. Utalala kwako ndio upelekwe makaburini, ndio ukuwe kama mtoto wa hiyo boma. Sasa hiyo ndio iko shida. So kule penye walihama wakajengea mamake nyumba juu, kwa sababu mama ya Zaka alishakufanga guys, mama yake mzazi hayuko. That is why it was easy for him to remain in that house. Sasa hawezi akawekewa sanduku pale mbele eti watu ati amelala hapo, itabidi wa mtengenezee kanyumba huku chini karibu na gate, ndio maiti yake ilale hapo, hivyo tu. Hivyo ndio, hii ndio maana kuna hiyo shida, unaona. Na sasa shida ni watu wa nyumbani walijua ya kwamba uhusiano ya Zack hapa na bibi yake, yani wameshaanza walishaachana, yani wameanza kuachana. Sasa atafikaje nyumbani aidhirishe kimila nyumba ndio maiti ingie kwa nyumba? Mnanielewa? Hapo ndio kuna shida. Hawezi juu, hawezi acha maiti hapa akimbie Kenya ndio arudi, ok nyalre. Sasa ndio maana huyu vile anapiga huyu Dr. Solo anasema eti anataka kutangulia nyumbani na ametengeneza paybill na jina yake, Cash App na jina yake, ni pesa anataka kuchukua akimbie kule nyumbani akajenge nyumba pale kwa ile boma, na lazima atatafuta mwenye Zaka atakuja aletwe aingie, na huyo mtu ni nani? Nyakwar Janeko. Ndio maana alikuwa anamuita damu. Umenisikia? So by the time maiti inakuja inaingia pale, maiti ikiingia, maiti inaingia kama bwana ya Nyakwar Janeko. Hivyo ndo vile unamaliza sasa, hakutakuwa na shida kwa boma because that's the only option unless apate mwanamke mwingine mwenye atafungua hiyo nyumba.
So nimeiconnect hivyo kwa sababu alisema huyu Nyakwar ni damu. Sasa aliita yeye ni damu kwa nini?
Ya, hapo umetuelezea vizuri.
So mumenielewa?
Ya, tumekuelewa sasa. Hapo umetueleza vizuri. Hata sisi sikuwa najua guys. Kuna endaga hivyo. Ya, hii mila yenu tuliambiwa na Lady J kwamba ni software, lazima na ni kweli ni software kweli kweli. Hapo mko na mambo mengi. So tuseme kwa mfano saa hizi Nyakwar Janeko anaruhusiwa kwenda kwa ile mazishi ama haruhusiwi? Kimila yenu.
Ati? Nani?
Anaruhusiwa kwenda pale kwa ile mazishi?
Nyakwar Janeko.
Yes. Na wale watu walikuwa wanakula kitu. Yeah.
Mazishi ya Zack.
Yes, anaruhusiwa ama?
Anaruhusiwa kwenda kwa mazishi ya Zack, anaruhusiwa. Yeah, lakini sisi kivyetu, yani tu ile kiheshima si poa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kama ni malaya, si tunaitanga chot Zack, alikuwa ni malaya wa Zack. Na bibi ya Zack anamjua, so haionekani vizuri. Hiyo ndio nasema, lakini kimila anafika tu, kwa sababu sisi Wajaluo malaya wanafikanga kwa matanga, hawakosi.
Mama,
Malaya wote wanafikanga kwa matanga.
guys.
Aye. Kulala na bwana ya mtu haezi kukosesha kufika kwa matanga yake.
Ile timu watu
Unafika tu. Si nilikwambia hata mimi hapa kuna bwana ya mtu nilikuwa nalala na yeye hapa alikufa. But si kulia vile nani alikuwa analia Nyakwar hivi openly.
Ulikuwa
No, lazima ulie kiplani, ujifiche. Juu unaweza pigwa.
Ulikuwa unaongea unaongea out of experience.
Unaweza pigwa.
Unaongea out of experience.
Yes, so nilivaa buibui nguo zangu za black, nikafika nikazika huyo mzee kwa sababu huwezi enda tu hivi. Unajua yeye vile anaifanya si poa, yaani anaifanya tu live live, unajua kwa sababu malaya naye watu ni malaya wengi.
Ocha,
Huwezi enda tu openly hivi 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 vile yeye anafanya.
baby, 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 si ungesema babe, ungesema aje?
Ah, wewe usiniite babe, nikome.
Babe, ungesema ni mpango wa kando. Hiyo chot nayo ingiingia vizuri babe aki.
Mpango wa kandiga chot ndio jina ya Kijaluo.
Okay.
Nyakwaren chot nani chot za. Si ni ukweli ama ni uongo? Sio. Hivyo. So ukiwa na bwana ya mtu wewe ni chot wa huyo mtu. Hivyo ndio vile inaitwa. Analia openly, mara sijui ana faint, anapelekwa hospitali. Yani hata kushinda bibi. Unaona huko huko kwa Wajaluoni mama Ochoti wanakuja wote, wanakuja mpaka na watoto kwa matanga, hatujakataa, wanaingianga. Lakini wanaingia kimpango jameni. Unaenda unakaa kwa ile tent ya huko chini, tent ya chini kabisa, tena unaingianga kama unataka vizuri, unakuja usiku ya mazishi. Kesho yake inapata kama wewe ushapata kiti yako umekalia, ndio usiingie mchana kama watu wanakuona, unajifunika. Sasa hii yake mi sijawahi ona manze, hii yake ni high class. Huku TikTok ako public, anakuwa recognized, this is blood, damu, analia, ana faint, anaomboleza, anafungua mlango, ati watu wanaenda kuomboleza na yeye.
Aya, ngoja.
Ah, haifanywangi hivyo, si poa, it's not right. Anafaa kwenda tu pole pole, unaona, si poa. Hii yake hapana, ameshikilia sana, hapana. Hapo nimeogopa vile amefanya hiyo, hapana. Unajua unaweza pigwa, sikudanganyi, si poa.
Okay. We so
Aende polepole, aende polepole kabisa.
huyu mama ametushinda guys. Aya, nilikuwa nauliza
Hata hii kukaa kwa live eti anakaa anakuwa kwa guest, anakuwa kwa guest kama nani? Ah, tuongeni tu polepole sasa. Yeye akikaa pale kwa guest na Solo anafanya mpango ya mazishi ya ndugu yake. Nyakwar anakaa kwa guest kufanya nini? Hiyo ni mbaya, anapita mipaka. Kuna watu wanafaa kumuongelesha guys. Ni nani anaweza kumuongelesha? Wamama Wajaluo wale wa wachupavu wanafaa kumshika mkono, wamweke chini, wamwambie Omera bed pin, kaa chini hapa ufundishwe. Si poa vile una behave. Mtu anafaa kumkataza because not everything is about being loud on TikTok. Kuna vitu lazima ufundishwe, ujue vile una behave because kitu mbaya inaweza kukupata kwa sababu ya kierere na si poa. Unaona? Eh? I have to mourn, I have to mourn for my friend. Unamournaje friend na unajua ulikuwa unamtombesha? Yawa, si friend. Huyu ni chot, mano ni chotne. Hivyo. So anafaa akatazwe. Yes, somebody needs to caution her. It's not right.
Ngai mwenye zalio mwana mie kiodo bantu bae kamba yukai wetu theke akiwa watu wanaweza kukua Wajaluo without you sisi hatuko Kenya. Hai choti tena.
Hiyo ndio jina yake.
Guys, mimi niko hapa tuna coexist na Diana Rose. Nyakwar, usinichukie mimi nimepanda tu vile wanapanda kwako. Mimi na Wajaluo. Wajaluo. Kuna mpaka machoti. Asisi ai
Ndio jina, kwa nini unashangaa? That is the name.
Sijaisikia tena. Kwa hivyo Ochot na Ochot ama ni Chot?
Ochot, sikia, Ochot ni malaya.
Okay.
Saa hii mtu akikuita mache, saa hii niseme mi niseme maybe ni side chick.
Sema wewe ni Ochot. Sema wewe ni Chot wangu.
Mimi ni side chick maybe yako na uko na bibi. Watu mtu anafaa kusema mimi ni chot, mimi ni chot wako.
Of course.
Hivyo ndo vile anchot.
Oh.
Hivyo ndo yeah. So hivyo ndio vile iko.
What?
Yeah.
Na wewe unakuwa umejipanga kujibu maswali zote ama? Kwa sababu that one got us unawares completely. Mimi si ati nimecheka sababu ya nini, but nimekuuliza tu swali na huko wanajua ninakuuliza swali. But wewe unakuwa na majibu ya hapa kwa hapa.
Huyo mwenye anauliza honestly why Solo never talk about Zack family, sababu Solo alikuwa ana support relationship ya Zack na Nyakwar Janeko and they were friends. Hiyo ndio issue. So unaona hii pia yeye pia amejiingiza kwa ngori ingine hapo yenye sijui atajitoa aje. Unaona?
Okay, so Diana now, Diana, today we are expecting another brief conference yenye sasa tutakuja kupewa vile kumepangwa. Juu jana akipiga simu vile rekodi haijaisha, utasikia kituambia kwamba wako kwa meeting. Na that is where I raised personally I raised the issue of kama Zack alikuwa bibi na bibi na watoto. Na hapo ndo tulijulia kwamba Zack alikuwa kwa process ya divorce na bibi yake. So what are we expecting from him? What are we expecting from Solo sasa? Ili kitu atakuja kutuambia juu alikuwa meeting. But hiyo meeting iko PA ama iko
Solo aliambiwa, wacha niwaambie, kuna groups mbili hapa za PA. Unasikia?
Okay.
Anajua that his hands are tied. Aliambiwa very simple thing. Tunataka namba na bibi. That is all. He knows what's going on. That is why alikuja na pay bill. Amejua he has hit a roadblock. Na unajua according to him anafikiria ni sisi tunamblock. Mimi si mblock. That is the norm. Sijui watu wa US simuambie. Hapa US hatupatiani pesa kwa mtu yoyote. Kwa matanga ndio maana tunanga ma corruption kwa matanga. Hakunanga pesa ya matanga inaibiwanga Amerika. Juu pesa zote zinaendanga kwa wajane, watoto ama widower. So yeye hakuna vile atapewa pesa. Na hiyo ndio the biggest roadblock. That is why he ended up creating the pay bill. Hiyo ndio shida yenye iko hapa sasa. So anajua kuna group yenye Zaka alikuwa inaitwa Yuagata Yuaga Yuagi. Yuaga Yuagi wameshamwambia Yuaga Yuagi tuko hapo watu wengi, na kuna hii group ya 50, kuna group ya $100. Yani tuko hapo watu wengi na sisi wote tunasema one voice. Pesa kwa mjane. That is what we are saying. Unajua according to yeye maybe anafikiria ni mimi ndio nime come up with that thing naisema no, it's not me. Sio mimi. Ni it is what we do here.
After doing a due diligence, kulifanywa pale kwa ile platform ilifanywa due diligence, tukapata ile pay bill ni ya hoteli ya Zack. Can you talk about it? Alafu kasha pia ni ya sorry, si ya Zack, ni ya Solo. Aya, ni nini ingine ni yake? How does that go?
Nimewambia ndio maana nimewambia akomboka. Si nilisema hapa before alete hata hiyo pay bill ya Komboka. Kwani na kwa nini unafikiria ana align himself na kina Mali Safi au magroup zote? But Mali Safi is wise, he knows. Si Mali Safi usifikirie ni mjinga. Guys, Mali Safi also knows the things that I know. Mali Safi Malisafi anajua vitu zenye ninajua.
Alikuwa na mstop.
Ni vile Malisafi hataki chai sahi because Malisafi na Zack pia walikuwa close at some point. But Malisafi knows that everything I'm saying ni kitu yenye hata ye mwenyewe Zack alishare na ye anajua. Si eti ni uongo. So ukimwona Malisafi pile alikuwa anawakataza waache kuni disrespect is because he knows what I know. Na niko sure mnajuanga hakuna chai yenye Malisafi, he knows machai hapa kushinda anybody else. He knows everything about Zack and what I'm saying. Ni vile Malisafi hataki, I think ana feel so much pain kwa kifo ya Zack. Hataki kuiweka ikuwe ni kitu yenye ni drama analeta. So he was avoiding all that tension, but Solo, hiyo group ya kina Evans hawakukuwa wananyita. Tukiwa hapo kulikuwa na watu wa US, guys, whether you like it or not. Hapa US tukiwa hapa TikTok, mimi kama niko US nikipanda live, kuna watu wa US watakuja kwa live juu nimepanda hiyo live. Hata huyu Muli akipanda, Emi America akipanda, utaona watu wa US wanakuja. Mimi niko PA, nikipanda live watu wa Pennsylvania watakuja hapo chini. Tukiwa kwa live ile mara ya kwanza nilienda nika request wakakata. Watu wa PA walikuwa hapo wana, hata kuna mwingine alikuwa anasema up me, hawakupandishwa. Unaona? Because tuko hapa tunajuana. So kama watu wanaongelelea matanga na matanga iko hapa Pennsylvania, maiti iko hapa Pennsylvania, lakini Wakenya ndio wanawekea maiti kikao. Si tutaachia Wakenya jameni? How does that make sense? Because kuna watu wenye wanaweza kuja kupanda kusema mimi ndio chairman wa pale pale, niko hapa na wapa pole, hii ndio kitu tutafanya, hii ndio update tuko nayo. That is how we operate here. Lakini sasa live
That is what I said, Diana, kwa hii recording itachezwa tu hapo mbele. That is what I said. Hata I mentioned names. Nikasema kuna hapo PA kuna group, Delaware kuna group, New Jersey, New York hivyo. Na watu wote wale watu walikuwa wamepandishwa pale juu wote, hakuna mtu hata mmoja wa US at least wa kuguide huyu Solo, since alituambia this is his first time, unaelewa? So hapo tulikuwa tunamcall out, tunamwambia you should do better than that, and otherwise address the nation bila kupandisha watu wote hapo, alafu ikiisha unatuambia statement imeletwa hivi ndio committee imesema hivi na hivi na hivi, na to be transparent kulingana vile kunafanyikaga, unaleta at least au machairman hapo ama machair ladies wanaeleza watu vile wakunaenda. What we only need from you, ujamaa kwa wenu hata wafungia mlango kufanya ABCD. Now from there TikTokers can take it from there, hakutakuwa na mvutano hii mingi, but Solo ana complicate hizi vitu kwa sababu guidance yake ile anagaidiwa na watu wako Kenya pale, si atuwadharau, but again hawezi jua ile process inakuaga hapa. I want you to tell these people ama hawa watu wote ama Kenyans, process ya kusafirisha mwili costs a lot. Hiyo process yenyewe ni nzito aki kabisa, nawaambia ukweli, especially kama hakuwa na chama hapa, which Zack kulingana vile kwa namuona hapa akifanya fanya mambo hawezi kosa ati sijui iye ako kwa group ya $50 hiyo juaga juaga sijui nini na nini, hizo vitu waeleze vile hii process vile hiyo huenda.
Kwa group za michango karibu zote, by the way, alikuwa hapa hapa PA tuko na groups karibu nne na ni groups kubwa zenye group moja tu ikitoa pesa ni karibu $40,000 group tu moja, na there are almost 4 5 groups here, unaona? So unajua sielewi communication breakdown imetoka wapi. Unaona penye sasa Solo ndio amekuwa taka kuja kwa TikTok, lakini at least anafaa kurepresent na acknowledge bibi ndio make work easier for us, because kusema kweli watu wa US hawawezi toa pesa yoyote kwa Solo, pesa itaenda kwa bibi. That's the reality. Wakenya maybe mnaweza changa kwa hiyo paybill ya hoteli ya Solo, lakini sisi hatuwezi. Sisi pesa tunapatia bibi na ikifika nini mwisho wa siku inaitwaje? Wajaluo wanasema kocho potiela pagario. Hata bibi tutaleta hapa, si lazima Solo ndiye amlete. Kwani nani ajui bibi zake yawa?
So guys, mwache tu yeye, wacha ni I'll hang out na Makatel.
So, hapo kwa bibi, let me ask you a question kidogo, Diana. Bibi anajua kwa what is going on kwa TikTok?
100%.
Oh, okay. So akiletwa hata itakuwa yuko hapa anasikiza.
Yes. 100%. Hata huyo Solo anajua jana ni nini aliambiwa kuhusu Nyakwar na bibi ya Zack. Aliambiwa on his face. Anajua hata leo kuna meeting. So he knows where things are going. So ndio maana I think alitangulia kutafuta hiyo pay bill. But sisi kama watu wa US, hakuna pesa ya Zack itaenda kwa Mkenya ama mtu yoyote. Pesa zote za Zack zitaenda kwa bibi yake. Na sisi hatuulizangi bibi accountability. Hatuulizangi. Sisi tunapati kama hapa, kama niseme vile inafanywanga, hizo magroup zitatoa pesa zipatie bibi, alafu bibi akishapewa pesa, kuna committee itakuwa formed kutoka kwa hizo magroups zenye zitakaa na bibi, bibi aseme vile anataka bwanake azikwe, kama kuna kitu anataka, mtu yoyote akitaka kuoffer kumsaidia, kumdrive around, kukaa na watoto, kuna wale wenye wanaweza leta chakula kila siku jioni. But vitu za US kupanga matanga inakuanga very straightforward process. No corruption, no issue at all. Hakuna mtu anaweza kupewa pesa on the side. Hata ukitengeneza group ya WhatsApp eti unasema unachanga kama rafiki, itakuwa reported. Hata mimi siwezi chukua namba yangu niweke eti naambia watu eti wanipe. No, haiwezekani. Ukifanya kitu kama hiyo unarushwa, unatolewa kwa hizo magroups. It doesn't work like that. Sisi tunapatianga pesa central place pale hivyo kwa ule bibi. Na jioni, kila jioni tukishaanza mchango tunasema okay, let's say tunasemanga inafaa kukua one pesa amepata ni nini, tuna collect pesa yote tunapatia bibi. Kama ni 50,000 US dollars imetoka kwa hii group anapewa. Confirmation inafanyika, kuna watu wanachaguliwa wanapeleka hiyo pesa, kwa sababu kwa hizi group zetu tuko na matreasurers. Pesa inakolektiwa inapelekewa bibi, kuna group inatolewa kupeleka pesa kwa bibi. Wanafika as a community ya Pennsylvania. Tuko na group hapa moja kubwa inaitwa Brethren, iko na watu 7,000. Tunatoanga pesa as a community. Tunaamka watu wenye wanaenda hiyo wakati inakuanga mimi hiyo time ndo nakuanga Mkristo, mi naimbanga sana hapo kwa hiyo group. Mi ni mwimbaji wa soprano kabisa, wimbo za Kikristo. Nafika tunaimba, pesa inapatiwa mwenye anasign, anasign, anaonesha amereceive mpaka receipt na kila kitu inatoana. Alafu bibi anaweza kutuambia akipenda ya kwamba anahitaji hii support, anataka mtu wa maybe kukaa na mtoto wake, ama kama watoto wako stressed wapeleke hivyo. Hizo ndio kazi tunafanya. Unaweza endesha watoto upeleke out, wakuje wakae na watoto wako, ama muende mkatafute nini chakula maybe just to keep the kids busy, but everything goes very smoothly. Hakunanga pesa inapita kwa mkono ya mtu personal. That is how it works here in the US. So as of now we are waiting ndio tuanze.
So ndio nilikuwa nasema aje Diana, you see now when I was saying in a case like this one of a Zack, inataka umakini au kumakinika sana na to be very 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 patient kwa sababu you see there's a divorce iko kwa process, kuna watoto involved, atapelekwa nyumbani kulingana vile Solo ametuambia. Je, kwa sababu hiyo ni process kubwa na tumeongeza paperwork hata wacheni hiyo paperwork tu inaweza enda haraka, kwa mfano kama one week kama 3 days, but kuna watoto pia kwenda nyumbani, waenda wasilishe baba yao, huyo bibi aende and all that stuff. That is what we are saying now, ama that is what I'm saying, ni process moja kubwa sana. That's why Solo anahitaji akae kikao na hizo brethren jwaga jwaga, hizo community iko pale PA, apewe guidance ama how does it go? Nyi Wajaluo you don't care about utaachwa ama nini?
Unaona vile inafaa kukua. Unaona sasa huyu Solo angelias na watu wa Pennsylvania, na watu wa Pennsylvania angewapata tu hapa hapa tu, hapa hapa tu kwa social media.
Ndio wangemwambia hapa tunafanyanga hivi, kwa hivyo tunaweza kuja tukutane. Unaelewa? He needs a lot of guidance, this man. Na wacha nisiwadanganye, tulimwambia hizi vitu zote, but I feel like Solo ako na already formed opinion yenye ameshaambiwa na hawa akina Don Queen, sijui Don Evans, akina nani, eti kuna mapesa mahali hapa kwa TikTok. I think kuna kitu ameambiwa kuhusu pesa kwa TikTok. So kichwa yake hata direction yenye anapata, I think anaipata kutoka kwa watu wa TikTok. So sisi tumesema kama anapata direction kwa watu wa TikTok, guys, we are not going to fight him. There are other family members. Dada ya Zack ako hapa PA, Pauline. Sisi tuta deal na family ya immediate. Kama kulikuwa na process ya divorce, we still recognize Zack Apella's wife as the wife. Process haijaisha. Hata kama ingeisha, Zack alikuwa na watoto, watoto wamebaki kwa mkono ya huyu mwanamke. That is the person we are giving money. Anything else outside of that, no, we are not getting involved.
A very quick question to you, Diana. Now, wewe unajua na Mama Penny amekusalimia pale, umetuambia hivyo. Umeongea naye kama mwanamke mwenzako ambaye amefelewa. What is her thoughts on this?
Can't say what her thoughts are because honestly she has just lost her father of her children. So siwezi nikamrepresent na niseme thoughts zake. If I do so, I'll be lying. All I know is that nini, maji ikizidi unga mutamuona kwa live yangu. That is all I know. Kama maji imezidi unga, if it will fika hiyo point, but as of now all I know, bibi ndio pesa itaenda kwake, pesa kwa mjane, hivyo tu.
Thank you.
Yeah, the rest I don't know. With all these complications, it is safer for her to just take the money alafu tuwachane na kelele. Yeah, ulikuwa unauliza nini?
Aya. Do you realize, nilikuwa nauliza, do you realize that the allegations that you made kwamba maybe apart from kila mwanaume na anaanya nje, including me, including mabwana zenu and everybody. Umeelewa? You just told us that ulikuwa na cheat na mwanaume ambaye ameoa na wewe ukawa chot huyo mwanaume. So according to you, hizi allegations ambazo tutuambia Nyakwar ndo wameua Zack Apella, ilikuwa mchambo ama ni kitu iko evident ambayo ni kitu ambacho kiko ndio to clear the air?
Ni ukweli, alimstress, alimpea depression.
What?
Hiyo time yenye walianza kumtroll nani, Zack Apella went into depression. He almost died at that time. He was trolled properly. Hangeweza kudeal na trolls. He didn't know not everybody can deal with trolls. Zack hajui kurespond to trolls. Unaona? So it was really a bad and difficult time for him. Unaona? So and that's just the truth. Unajua watu wengi wanapenda kusema ati oh, ati amekufa na heart attack. Guys, the stress from depression can give you a heart attack and you'll die. So the contributions towards his stress zilikuwa zimetoka from the trolling. And that is why huyu jamaa alikuwa hajaongea na nani for 2 years. He did not talk to her. If they had a good relationship, angekuwa anaongea na yeye. And I feel like ini vile tu we don't want to look at this thing openly. We don't want to look at it from an open place. Tukidiscuss tu kama tuko bila chuki. Why do you think Zack aliamua ku unblock nani, Nyakwar Janeko on that particular day? And then on that particular day, he was gifting everybody. He was gifting people. He was being very happy on the live. And then on that particular day is also the day that he passes away after unblocking her, following everything that he said about her, that she was a person that put her in a very difficult spot. Mpaka Zack akaanza weight loss program. Mimi I know these things si ati ni vako, because walikuwa namuita ati ako ugly na sijui ni mnono na vitu kama hizo. That's not a coincidence, guys. If you want to be open minded tu tufanye tu discussion bila chuki, look at it that way. Unaona? So sometimes tunapenda tu hatutaki ku look at things from a wider perspective, but the truth is he probably knew. Unaona?
He probably knew.
Haya, nataka kuuliza swali ya kijinga kabisa, si lazima uijibu, watu wanaweza jibu kwa comment section ama mtu apande. What if Zack angetokea kuja ku make peace na kuja kupeana lions on his day of demise, amekufa? Would the song be the same, Diana Rose? Kwamba angekuwa ndo amemuua?
Ati? Ati?
Kama Zack angekuja live apande huko juu, apeane ma lions, apatie Nyakwar na make peace na Nyakwar, akuwa unblocked, wakuwa unblockiane. At some point ulikuwa kunataka kufanyiwa harusi, then Malisafi akapinga, then all that. Kama angekuja afanye hizo vitu zote, would the song that ambayo inaendelea saa hizi kulingana na your narrative, would it be the same?
Yes, it would. They don't change. It doesn't.
Expound more.
It just that those lions just add on to what is already existing.
Oh. Kwa hivyo mimi ingekuwa
Yeah, Onyx. Onyx, nobody needs to support me. I don't need your support. Kwanza we ni pseudo. Nitafute support kwa pseudo. Are you normal? Hey, hey, yawa. Pseudo mwenye ajipendi. You don't even support your own self. You are in a pseudo. Then you're asking me to be supported by people. You are abnormal.
Okay, Diana, mimi ni mzee. Nataka nifikirie kwa uzee hivi kwamba hata kule mababu zetu walikuwa wanakuja wanatubariki, wanatuambia, "Guys, naenda ka safari kidogo," au wanachukua maziwa. I don't know, kule kwenu mnafanyagaje? Wanatutemea kwa mate, nimewabariki. Ya anytime naweza enda safari ya mbali kidogo, walikuwa tunaambia kwa hivyo. So and kama kuna kitu ilikuwa mmekosana na huyo mzee, akionyesha that thing inamaanisha inakuwa wiped out and that person goes in peace. According to you, making peace with Nyakwar Janeko, does that not show that Janeko is clean and huyu alikuwa ameenda kulala akiwa clean? What's your thought about it?
It doesn't change. It doesn't change what he shared with me. It doesn't.
Oh, okay.
Yeah, it doesn't change what he shared with me. The truth is, if she trolled him and it put him in a bad place, it will never change that story. You guys, that's the truth that must be told. Unajua, you people want to erase things because you want to make it good. You want to make it look okay. No way. If someone is responsible for giving somebody pain, that pain that they did and caused that person is still there. He still went into depression. He still was hospitalized. He still went through a weight loss program because of the trolling. He doesn't erase anything. She trolled him.
Lakini hebu let me ask you, okay, let me ask you a question. Manake umekuwa hapa, tumekuwa Facebook, tumekuwa everywhere, right?
Yeah.
We are old enough, that's why I call you baby. Okay, so mimi nastressiwa na mtu ako TikTok. Sina ile button ya kudeactivate if I cannot do it, and if kama nimekuwa nimekublock for 2 years, would I go into depression na mtu ambaye nimemnini nimemblock for 2 years? Would that stress kill me? Because if I block you means that I don't want anything to do with you. Whatever you say there, I'm not there. The trollings, I don't care because I blocked you. I no longer watch you. I no longer follow you. I no longer communicate with you. Make it make sense. Thank you.
Let me tell you something. There are so many times when people that have hurt you are still the people you want to talk to. So many times kuna watu hapa nitarudi kwa story ya Big Daddy. Kuna vile Big Daddy anaweza kuja atusi mtu hapa, atusi mtu hapa, hata vile alikuwa anatusi Pesh na bado Pesh akarudi wakarudiana naye.
Go ahead.
Atoe uchi yake amuoneshe akiishika mkundu na bado wakarudi wakarudiana wakanyonga tena. So it doesn't mean that when someone has traumatized or hurt you, you cannot talk to them. People can hurt you and you still talk to them. People can harm you and you still talk to them. People who have abused you, you have a tendency as their victim to easily go back to them. It happens all the same darn time. We've seen it here many times. Hata watu wenye wametusiwa, Samira alikuwa anafanyia nani mara ngapi? Anabenda anamkosea heshima mara ngapi na wanarudiana. Nani Gilo anakosewa mara ngapi, wanarudiana mpaka akazaa kashika mimba. And again, Muli, people respond to trolling differently. Wewe unaweza ukablock mtu na uendelee na maisha yako, unaona? Unajua sisi tumetoka Facebook pali watu walikuwa wanatroliwa mpaka wanajitoa uhai. Huko ilikuwa shamba la mawe, utanyooka upende usipende.
Kweli, Correct.
So you cannot compare a person that has that kind of experience na mtu kama maybe Zack mwenye hajaienda kitu kama hiyo, hakuwahi enda kitu kama hiyo, ilimshtua. Kuna watu hapa wanakuwa trolled wanashtuka. Hebu kumbuka hata nani Ya, unakumbuka ule Elena mwenye alikuwa ni nani rafiki ya Bigi, unakumbuka vile alianikwa?
Makes a lot of sense.
Unamwona alitoka TikTok Elena alienda TikTok, alitoka TikTok permanently.
Elena, Elena, yeah.
Unaona?
Yes.
Yeah, lakini Nyako alianikwa akabaki TikTok. Pesha ameanikwa bado ako TikTok. Unaona?
Na
So everybody behaves differently to trolling.
Yeah, that one is understood and is actually you are right. Everybody ana handle nini zake tofauti kulingana vile sana sana watu wa TikTok. TikTok wamekuja kujulia internet hapo kwa TikTok. Sawa? So wacha nafikiri watu wengi, a lot of these TikTokers mmekuja kuunderstand hawajui hata ma 360 ma vibe huko mtaani vitu vingi zilikuwa ziko kabla hata hii TikTok iingie. Okay, so Nyakwar Janeko alituambia kwamba Zack was just a friend and a gifter. There's no point whereby walikuwa girlfriend and boyfriend, hata wakaenda wakafanya ile kitu ya watu wazima. How true is that? Did Zack tell you that actually? This woman was my girlfriend?
Yeah, they had a relationship. They did.
Ah, okay.
They had a nini. Hebu unaona huyo ananiandikia Diana Rose, siku moja ukikufa ni kama utarudi utuambie mwenye amekuua. Ah, mimi hakuna mtu ataniua, mi nitaenda kivyangu. I've been very clear about when I will make my exit. It will be me. Mimi ndio nitakuwa nitajiendea kivyangu. Mimi mtu akiniua maybe nitembee na gari nigonge. But on a normal setting nikiwa tu hivi, that day when it comes I will make my exit. So don't worry about it.
Guys,
Mtu asikuje kuambia story mingi hapa ati sijui oh, ameuliwa sijui ango. Aya, hapana.
Sasa nikipigwa tuna focus bado tuko hapa kwa commercial break. Nikipigwa risasi mjue Diana Rose amenipiga risasi kwa sababu tumejaribu tuoane tukae hapa chini ya bridge amekataa. Anyway, turudi kwa nini kwa topic. So now umetuambia were in a And Zack confided with you.
They had a relationship. Hata kwa hoteli kwa hoteli ya huyu huyu Solo ndio walienda wakalala huko. Huko ndio alikuwa recorded. Huko Aero. Yes.
Ah, okay. Na Zack aliconfide na wewe.
Yeah, huko ndio alipigwa picha na t-shirt ya grey. Akiwa amefungua mdomo na meno zilikuwa nje. Si ni huko? Hiyo hiyo video yenye ilienda ikapelekwa kwa chama ya wanawake.
Alikuwa amechoka kabisa ndio akapigwa picha.
Alikuwa amerekodiwa huko. I don't know why if he was intoxicated or whatever, but he was recorded naked. I don't know what happened, if he was intoxicated or he was just sleeping. I don't know.
Na kulingana na hali yake ilikuwa hawezi kufunga mdomo.
Ah. Si hata Mkamba anashindwanga kufunga mdomo hapa, mbona hujai question? Mdomo ya Mkamba si inajazanga hii box yote. Hujai question, si unakaanga naye kwa box huko mkiongea. Ah.
Okay. Just it was for matters clarity. So okay, now we have established that uko na za ndani zaidi ambazo hata usizitoe sana. Lakini sasa hapa Nyakwar alikuwa aolewe na wewe ndio ulituambia kwamba yeye ndio alikuwa aolewe. Did Zack tell you?
Alikuwa anataka aolewe na Zack, but it did not work because alikuwa anataka kuwa introduced, but it did not work.
Oh, okay. Correct.
Introduced, but it did not work. Zack, but it did not work because alikuwa anataka kuwa introduced, but it did not work.
Correct.
Hindered, but Zack decided to backtrack. Unaelewa? Aliamua ku ushaona vile unatembea mahindi karibu gunia sijui 400 ametoa kwa shamba sahi. Zack was a farmer, alikuwa na farm sugar cane huko kwetu Ndhiwa.
What's up? Good morning. Ehe, endelea.
Yeah.
So pale kwa kuiba 100,000 ama something like that. Wakati huo Zack amelewa ndo akaiba ama sasa how did you come to know that?
Yeah, when he was intoxicated ndiye alimwibia pesa. Zack aliniambia ati alikuwa na pesa na haioni.
Na maperfume na vitu vitu. He had bought a lot of things when he goes home. Zack ni mtu mwenye hiyo time Zack alikuwa ameniintroduce kwa daktari mwingine anaitwa Dr. Ron. Huyu Dr. Ron anafanya projects in pahali inaitwa Ombei. Kama watu wa Kisumu wanajua Dr. Ron. So he had asked me to help him write a proposal kwa project ya wa story ya wasichana wa girl child. That is how we started. After talking to him with a story ya depression na mental illness, kidogo kidogo akaanza kuniintroduce to some friends that were doing a lot of work in Kisumu in Kenya. Hivyo ndo vile sasa tukaanza kuongea things are outside of, tukaongea na Dr. Ron, kulikuwa na project alikuwa anataka ni give ideas kwa issues za girl child. It was a project about girl children in Ombei. Yeah. Hivyo. So aliamuka akaniambia, I think 2 or 3 days after, akaniambia he had come home and he had some laptops na vitu, because nilikuwa namuuliza story ya Ron because alikuwa anafaa kukutana na yeye Kisumu ili tuongee.
Now,
Akaniambia nilikuwa tunafaa kuenda but nimeamka and I feel like something has happened and I'm not happy about it. Nikamuuliza ni nini? Because hakukuwa anataka kuniambia ameenda kukaa na Nyakwar. He didn't want to. He was trying to protect her, by the way. So ikabidi akaniambia hii ndio imefanyika, nilikuwa na yeye but I've lost a lot of things. Nikamuuliza, "What have you lost?" Akaniambia, "I've lost, I think, about 100,000 and I've lost some cosmetic things zenye alikuwa analeteanga mama mwingine pia huko nyumbani alikuwa anaziuza, alikuwa na support huyo mama, hizi maperfume na nini, mafuta. Si unajua hizi mafuta zetu ukipeleka nyumbani unaweza ziuza.
Hizi za Walmart, okay.
Hizo. So alibeba, Nyakwar alibeba hizo vitu, alibeba vitu mingi, si zote but vitu mingi pamoja na tu electronics zingine. He wasn't specific about the electronics but alimwibia hizo vitu. Pesa ndio aliniambia amemwibia 100K at that time. Alafu akaniexplainia kulikuwa na 3 days before that Daka aliniambia kuna pesa ya miwa alikuwa anaenda kupata 350,000. Yeah, so kwa hiyo 350K, that was 3 days before I complain ya 100. I think hiyo pesa pia huyu alimwambia, because at that time I think huyu alimwambia anataka pesa ya biashara sijui 5 million, something like that.
Wow. Akampea.
Yeah. So I think he gave her some money. Yeah. So alafu akaenda.
Haya. Nyakwar Janeko, unajua tabia zake kulingana vile unajua. Sisi wajua tumjui, tunajua anapiga kelele na kufanya hizo vitu zote kwa nyumba pale Kayole. Now that ulikuwa unazungumza na mtu ambaye ana push na yeye, natumia lugha ya kitambo na unaweza kunielewa na watu walikuwa na groove. Kugroove inamaanisha walikuwa nakatiana mtu na girlfriend wake. Na hizi ni allegations ambazo pengine ingekuja Jakwar akuje aambiwe na Zack, by the way, nimeongea na Diana Rose na nimemwambia ABCD, nilikuja ka notice kwamba ile pesa si wewe uliniibia, maybe ilikuwa ABCD. Do you have, because wewe ni madam recording, hata mtu akinyamba tu unakuwa umesha record, uko na recording zake kwambia anything kuhusu hiyo kitu?
Yeah, I do.
Ah, okay.
I have after Zack's burial, because unajua vile Nyakwar amekuwa akirecruit watu ati wananitusi. Unajua anafikiria mimi ninaweza kuamka niseme kitu yenye sijui. So after Zack has been buried, I will come here. I will play for you the recordings. What's the big deal? I'm not a mad woman. Me, I used to talk to Zack. I used to talk to Zack at least twice or thrice a week. Every freaking darn time. I used to. Yeah. Maybe the only things that I might not play are the ones that are related to his health. Unaelewa?
Okay.
Yeah, but any other thing, I'll put it out there. There's nothing to fear. He's gone.
Just to
And I'm sure he had a reason why he was sharing with me. He knew. Kwani ajui na recording? Anajua.
Of course, and wewe ni whistleblower.
So he knew what he was doing.
Yeah, we learn a lot from you. So
Ati recordings zitapelekwa kwa AI. For what? I don't need to.
So no. So wacha na hawa watu wanakuwa wamelewa. So wewe umeongeza vitu zote kwa mtizamo wangu, si kwa watu. Could it be that wewe na
Melissa, ukitaka ukuje unipige, uitoe kwa simu yangu.
Baby.
Nimesha kuambia utangoja. Kama uko na haraka kuja unipige ngumi hapa Pennsylvania uitoe kwa simu yangu. Jinga hii.
Okay, sawa baby. Haya. So
Muli, usiniite hivyo tena.
sawa sawa Diana.
Umesikia?
Okay, acha nikuite.
Yeah, sitaki uniharibie market na mi pia ninategemea mabwana za watu.
Nikuite aje?
Sitaki hivyo. Utaniharibia soko, sitaki. Please don't call me that.
Wewe ni chot rafu wewe.
Sitaki, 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 sitaki.
Guys, Diana chot rough guys.
Unajua wewe sitaki hizo maneno. I don't want that.
Okay babe. Sawa babe. Cheza chini ya maji tucheza.
Sikuongeleshi tena. Chuti, hebu cheza recording.
Ah, okay. Ngoja, ngoja. So, ngoja jana. So, hiyo kwa commercial break. So now, kwa mtizamo wangu, could it be true that pengine pia wewe ulikuwa unataka Zack ndo sababu unapigana na Nyakwara? Clarify on that because it has been said.
Nimtakie nini? Nimtakie nini na najua bibi yake. Me, I'm not that disrespectful manzi. Yaani wewe za kuna nani Raf Muli unafikiria ninaweza nikadate mtu wa TikTok, wa Kenyan TikTok?
Ah, okay.
Let's just be honest. I can't do that. Mimi nikitaka kufanya kitu I have nothing to hide, honestly, seriously. Ati nikuje hapa nijifanye. Kama nilikuwa namtaka si nitawaambia tu hapa, yeah, nilikuwa namtaka. That's it.
Okay, hapo
Me, I don't do that shit. I'm not that low class. Mimi si hao wanawake cheap wa TikTok. I don't do that shit.
Okay, maana ikifika mahali guys, there is
Mi huwezi kunipata, huwezi nipata kwa chai kama hizo kwa TikTok manze. Mi najiheshimu man.
Okay.
Ati unipate hapo ati mimi ati ning'ang'ane ning'ang'ane mwanaume na nyakwara.
Kwa sababu the reason why Sawa.
Hey, manze, I respect myself.
Mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Ai.
Okay, so sawa baby, na situlie. Haya, so na hii saizi because wewe ndo hata mlikuwa mnaongea depression. Unajua wewe unajua vitu za depression. By the way, I listen to you.
It's not the wacha nikwambie.
I listen to you a lot about
Mimi Zack sio the first person mwenye ninaongea naye juu ya depression. He's not the first gifter nimeongea naye juu ya depression. There are so many gift. Hata kuna mwingine, hata ule mwenye alipass niliongea na yeye juu ya depression na mental illness. So she is not the first person. I've talked to so many, so many people have reached out to me because of the way I was open about my mental illness na hizo stories za depression. Yes, si wa kwanza na hata kuwa wa mwisho, I believe.
Yeah, saa ingine hiyo kana test na kweli guys, na si ati na sugar coat ama kitu yote. Sometimes Diana who happens to be my babe, guys, ako na roho ya utu kwa sababu wakati nilikuwa pale rehab aliofa kuniletea chapati. So ako na roho ya utu pia guys, kuletea chakula.
Ati
Aliofa kuniletea chakula. So ako na roho ya utu. So turudi kwa focus.
kwenda huko.
Kwani okay. Baby, fungua microphone ucheke, najua nakucheka.
Nicheke nini?
Okay. Oh my God. What? Guys, tuko kwa matanga. So lazima guys kidogo tu. I'm sorry, I'm sorry. My bad guys. My bad. All right. Okay. So sasa swali yangu imeisha ilikuwa tayari kuuliza. Okay, so ukiona wewe kulingana vile uko ukiongea, nimekuwa nikufuatilia sana. Although niko blocked kwako, lakini kublock watu haizuii kusikiza wewe because there are people who zoom. At some point I had you vitu za ndani sana kulingana pia na weight loss and all that stuff. So huyu ni mtu ambaye mnajuana because you also introduced Zack kwa Ozempic. Na hiyo tuliambiwa what happened?
Siku muintroduce.
Because Amy alituambia pale kwa
Siku muintroduce, I talked to him about his weight and because he said that akona issues na weight yake, mguu zake zilikuwa zinafura that time. And that's very common. When you're taking depression medicines, you can add weight. Madawa za depression zinafanya mtu ana add weight. So at that time when he started his treatment, he added a lot of weight that were giving him other health complications. And so I talked to him about talking to his doctor about options that could help him apate solutions for healthy living. Unaelewa? So at that time ndio sasa aka opt to take something to help him at that time. That's what happened. Akaniambia.
Now, okay, now being objective ama tukue sasa let us leave alone stories za uchawi za nini na nini. Could it be that maybe because si hata mambo ya depression and all that, during this struggle ya mwili, because ukiwa mtu mkubwa and you know it very well, hii mili mikubwa mikubwa kuna diabetes involved, hypertension and a lot of stuff, unaelewa? Could it be pia yeye alikuwa na struggle na hizo vitu apart from hizi vitu za TikTok, kulingana na vile mnaongea?
But obviously, when you're depressed because of something, it can bring another issue, other issues. Unajua, other existing conditions can now, unajua ukiwa na a pre-existing condition yenye uko nayo, ukipata depression, it enhances it. You get what I'm saying? Like you can get another disease that then inafanya another disease inakuwa more prominent in your body. Yeah. So that is how it works.
Yeah. Did you guys try to deal to surpass the depression, try to cool it down, because you know it's not a small the depression. Okay, vile unatuelezaga na vile mimi nimekuja siku hizi najua at least to medical terms kidogo, right? Thank TikTok for that. Ni kitu inaenda polepole. Was he using antidepressants or something like that? Ama it's not necessary?
No, Listen, I don't need to really tell you the details about like the medical part and the specifics.
No, not, not like, No, not like him.
But in general, I'm just saying in general, if you're using medications for depression, antidepressants, it's very, very possible for you to also struggle because the medications can interact with other medications that can also trigger other things that you've been going through that you really didn't know. Unaelewa? Yeah. For example, kama like even some medications like, let's say, Wegovy or Ozempic, they have their own complications. So if you take antidepressants na zina pamoja na hizo zinakuja na vitu zingine, like Ozempic is known for issue, nausea and a lot of headaches, unaona? And sometimes it can elevate mpaka ma blood clots, vitu kama hizo. So if you have all these things going on and then you do also have depression again, it can complicate matters for you. It can even make you have cardiovascular diseases, vitu kama hizo.
Exactly. Correct. So now that has answered my point that there's no uchawi involved. Thank you, very important.
I'm not I'm not into the uchawi part.
And now, No, nilikuwa Yeah. So ni najibu kulingana vile kwa tukiambiwa huko kwingine. All right, sawa. So now kuna narrative tulipewa pale juzi na Kiki anaweza jana, sorry, jana, because today is Tuesday, ilikuwa inafanywa jana. Nyakwar Janeko alikuwa tuambia waliongea na huyu mwanaume akiwa amekaa kwa simu anakunywa hadi akazima pale, walikuwa yeye na Winnie and other staff, unaelewa? Na that is the same same night ambayo alipass, alikufia hapo kwa kiti. How true is that?
That's not true.
Okay, so because it iko kwa recording, guys. If you never heard
Yeah, maybe that is what she said because at that time, najua kifo ikikuja, people can make their own analysis based on the fact that that's the last person that they talk to, or maybe that's the last live yenye walikuwa. But no, according to his wife that found him in the morning, she did CPR, called 911. He was in bed and he was taken to the hospital. Okay, and then when he was taken to the hospital, he was pronounced dead after a few minutes. So he did not die immediately.
Okay, thank you. So hapo kwa kiti tumeestablish kwamba okay, yeye kusema alikufia hapo, alisema waliongea na mpaka pale kwa kiti na nobody was there. Zack was living alone. How comes now
The wife was at work. The wife came in the morning from work. Si ndio nakuexplainia? Bibi yake alikuwa kazini.
Okay, so Okay, kidogo turudi nyuma kidogo. So bibi yake anaishi na yeye kwa nyumba moja.
Yes.
Ah, okay. Now there you go. And alipatikana kwa kitanda. Unconscious. Okay, so now that hiyo ndio clarity ambayo tunataka.
Akafanya the standard CPR that is required. Yeah, because he was not responsive. Akafanya CPR, akapiga simu kwa 911, akapelekwa Norristown Hospital.
Yeah.
Unasikia? They tried whatever they could.
Okay.
After a few minutes, they did pronounce him dead.
Yeah. Now, taking you back to what Dr. Solo ama Solo told us before, he told us categorically the first time, we tried, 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 tried. We did everything because he was talking as a doctor. Actually, we were saying this guy knows what he's saying. We tried everything to kumuamsha. Unajua hizo mashine zinapambiwa mtu mpaka tumbo inapiga pa, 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 pa. Hizo, I don't know how you call them. Unaipata? He was explained to us, and later to realize that this guy was just called atoke Texas akuje.
He wasn't there.
Yeah.
Hakukuwa.
Yeah.
Yeah.
So that is where there is no clarity there.
Hakukuwa. That is why it is good for the wife.
Labda kama unasema.
I believe itafika mahali atakuja ataongea. Okay?
Yes.
So I think this is something that needs to come from the wife. But bibi ataelezea because this is something I got from his wife. So wacha hata huyo Dr. Solo anajua that is what exactly happened. So I guess that maybe at some point she might come and explain these things so that you can hear it from the horse's mouth.
Yes. So again,
Yeah.
some of the narratives, when we thought he was there, then all of a sudden it changed. Alikuwa kwa simu na madaktari. And we were like, Zack lives alone and all that stuff. Ni kitu iko kwa nini kama usikizi, mimi napenda kusikiza vitu sana. So yeah, so that they tried everything.
Hao wenye wanaandika hapa ati Zack ni divorcee. Aki, stop it. They had started the process ya divorce na haijaisha. Kama process ya divorce haijaisha, you are not a divorcee. So stop it. Unaona? Mwache hizo stori zenu.
Yeah. So I think the best thing ni hata we included mzee kwa ground. I think what I can tell you, to put aside all the differences ya mtandao kwa ground and everything, guide Solomon, huyo Solo, show him those watu wako ground, let him work with those people kwa ground, incorporates the wife and the kids and everything. He needs to say very little kwa TikTok. A lot has to be done kwa ground. Ile hapa kwa TikTok kwetu. I keep on saying this, Diana, and everybody listen to me. Watu wengi hata watakuwa kwenye matanga na watu wengi wanapanda pale juu. Don't think that they care, guys. They don't. Wewe included, mimi included, wewe ambao uko hapo chini included. Tunataka tuende ile matanga tukaone ugifta. Na mimi na uzuri wangu nasema kweli, tukaone ugifta. Alijenga nyumba.
Si utakuja, si uko hapa karibu Delaware, si utembee hata na mguu, uanze kutembea sahii utafika tu. Ukianza kutembea sahii kama una transport utafika.
No, nasema mazishi iko huko, mazishi iko huko.
Si lazima kutakuwa na funeral service ya hata si watu waone watu.
So na babe, najua unanitaka sana, acha tumalize mazishi nitakuja.
Hakuna, oh, nitakublock by the way, unajua mimi ni moderator hapa.
Babe,
I will drop you and I will block you.
haya. Mbona unaanza kuniambia go wait, mbona unaanza kuniambia nitembee nikuje PA?
That is what I'm going to do. Nimesema wewe unauliza maswali zenye hazi make sense because unajuanga hapa America tukiwa na matanga lazima kuwe na funeral service. Hakunanga body inatokanga bila funeral service jamii.
Ndio nasema najua. I know and I'll be there.
So nimesema kama hauna pesa anza kutembea mapema.
I'll be there. Ni kama nitamake, kama nitamake.
Anza na mguu.
Utanilipia? Utanilipia?
Mi silipiangi wanaume chochote.
Okay, thank you. So what happens, watu wengi ambao wako hapa, hao watu wote unawaona hapo Suru, sijui nini na nini, si ati they care about Zack, guys. Watu wako ground na familia yake ndio wanakia peke yake. Hao wengine wote wanangojea kwenda kule wakina Zack, sijui ametoka wapi huko, majina yenu mnasemaga huko Ujaluoni, Nyakano, sijui whatever huko mnaitaga.
Yeah.
Waenda waone hii nyumba, tunaambiwa hana nyumba kwa kukoaji na alikuwa gifta mkali, wapige picha. I'm telling you the truth. Wapande magari kubwa kubwa, watoke huko juu, wavae manguo za Kinigeria, mamiwani, ma ring light na simu zote.
That is the primary goal ya watu, na waonekana walikuwa pale ndani. See, it's not that they care. Unaelewa? It's not that they care.
Unajua wanaweza ngoja maiti alafu achomwe. Unajua wanaweza jikaza eti wanangoja sijui oh, nyumba inajengwa alafu tusikie tu on Friday Zack ameshachomwa guys. Hey, hii mnacheza na hii Amerika.
Because hata will hamjasoma hata will.
Unaweza Ukiona huyu mwanamke amenyamaza vile amenyamaza hivi na hii kelele yote iko hapa TikTok guys, there is something going on. Anaweza amuka na aseme aende aongee pale na watu wa funeral na waambie habari zenu, mumeamka vizuri eh? Nimekuja kuchukua mwili wa bwanangu. Haya, because at the end of the day she has every right at this moment.
Yes, she's the wife, guys. And kumbe mnasikia anaishi na bibi yake. Yeah.
Ni bibi ndiye alimpata.
Something that we never knew. Yes.
The wife is Kenyan, ni Mjaluo.
Yeah, ni Mjaluo Nyakano. Si umetuambia Nyakano? So, yeah. So, Diana Rose, we are relying on you kwa sababu wewe ndio uko ground pale. Tukidanganywa unakuja unafungua.
Musi rely on me. Mimi nimeshamalizana na hiyo maneno.
No, no.
Ile kitu sasa iko kama ni watu wanakutana huko, nikipata nafasi naenda jioni nakaa natoka nisikie mahali wamefika familia, but I cannot come on TikTok niwapatie kitu familia imesema unless familia imenipatia. Hata kwenda live siwezi enda live kwa nyumba ya Zack unless familia imenipatia hiyo permission. I'm not that type of person. So bibi yake akikubali anataka kuongea na nyinyi, I can give her a platform. In my opinion, naweza kumpea platform akuja waongeleshe hivyo tu. So that one I'm open to that. But kukuja hapa eti nataka kuwapatia update, no, I have no right to do so. Me, I'm just going to support
So in the meantime, I think work na hata nani jamaa Solo kwa ground, umuoneshe brethren, hivi ndio kunafanywa, hivi ndio kunafanywa, hivi ndio kunafanywa. Yeah, at least ajue kitu, yeah. Just help him do that.
Anafaa kunini, anafaa sasa afungue communication na watu wa US. He needs to. Awache kunini kuwa ni kama anatake side. It will be a disservice to himself na familia yao. Yeah.
Okay.
Hiyo tu.
Sasa.
Otherwise sisi hatuna nini? Hatuna issue na yeye, hatumfight. No, we would also want Zack buried very well.
Yes.
So anafaa kukuwa guided. Hata nyinyi wanaume mnafaa kumguide. Reach out to him. The men that are in the US guys, please reach out to Solo mumuongeleshe.
Lakini you see, I mentioned yesterday,
Wanaume wenye wako kwa US.
Nilimention hivi, nilimention hakuna mtu wa US. Diana alikuwa pale juu na at some point hata ulidrop. Unaelewa? Hakuna hata mtu wa US alikuwa anapandishwa pale juu. Because wale watu wanapandaga pale juu, guys, wanakita pale, wanakaa. They even the moderators, guys. Hakuna hata mtu mmoja, ni mama mmoja tu alikuwa pale juu. Hata sijai muona mahali pengine, sijui alikuwa anaitwa nani. Unaelewa? Hakuna anayepandishwa. Kuna kina Kenya, si wanaita Kenya what, Kenya America, kuna sijui nini, watu wengi wako hawapandishwi. Utakommunicate na mtu kama wewe aje? Hatuna namba yake, huwezi jua kitu. Alafu the calls pia ni nyingi. Kitambo umfikie labda itakuwa ni ako na calls 24/7 nyumbani, watu wanampigia kunaendelea aje, family ampigia, watu warafiki zake, watu wa Kenya, kina.
Fire Warrior is a joker. She's a joker because at the end of, na kwanza wacha nikwambie, mobilize watu wa US wakae pamoja.
Oh, alikuwa anaitwa
She can't. Anaweza tu kukaa hapo kwa live aite sijui Kapunya afanye nini, but she can do zero, nothing, zilch. What influence does she have? Nothing. Zero. Akifungua hata live yake ni watu wa US wangapi wataenda wasikae huko? How many?
Na wewe tumobilize basi.
Unaona, so personally as Diana Ross nimesema what I can do if the family imeniomba, bibi yake ameniomba platform ili maybe kuwaongelesha, that one I can provide for her, but I will never be the spokesperson of the family. No, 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 no. I can't do that. Neither can I come here kufungua live kuseme hivi ndio vile itafanywa, hivi ndio vile endelee. No, let that word come from the wife of Zack. That is when I feel yani nampatia the honor ya kuongelelea kifo ya bwana yake ama maombelezi, because grief is difficult. Nyi mnachezea grief. Unajua grief pia inafaa upatie mtu nini haki yake kwa grief. When you are out here speaking about someone na yeye ndio mjane, ni kama unamnyang'anya haki yake kwa hiyo ujane yake, na si poa. And me, I've been through that road, so I cannot nini take that away from her. It's just not the right thing to do. So nikisema hizi stories za mchango, I'm also talking from experience. Talking from experience in the US. My sister-in-laws wangu hawakupewa pesa na ni watu wanajulikana. Pesa yote ilikuja kwa kwangu. So pesa iendangi kwa mtu mwingine.
Word of wisdom from you to every Kenyan who is listening to you right now, kuhusiana na hii kitu yote ambayo ina happen. Word of wisdom from you now.
What I will say, the people that are in the US, please make sure you invest in life insurance and burial insurance. It's something that is very, very important because it reduces trauma for your family and the children that remain behind. Na mimi kama Diana Rose huwa na promote kitu moja, pahali huko ndio uzikwe to reduce the burden. Mimi sahii nikikufa America, nitazikwa America. My kids are here so that they can come see my grave here in America. Nikienda Mexico, nikufe Mexico, mnitafutie mti ingine cactus, munizike huko kando ya Mexico. I really would love to reduce the burden and trauma on my family, especially my kids, because even these conversations, they are traumatic. Easy back and forth through traumatic. Alafu unajua sahii mimi kama Diana nilisema mimi ni malaya, nalala na bwana za watu. I can teach women, ukiwa unalala na bwana ya mtu akikufa, kuwa tuna chukua hata nini umbrella uende ulie kwa choo mahali. Najua unaweza penda mtu lakini don't make it public eti sasa watu wanajua you're mourning for somebody's husband. Si poa. Patia tu mtu haki yake. Sinajua tu ni inaweza kuwa uchungu, lakini kuwa smart kwa hizi vitu. Huwezi jua hata huyo mwanaume anaweza kuwa amekuandika kwa will mahali upate ka 10,000. Lakini kwa vile unakuja na madharau unaongea, hata akiona hiyo jina yako anaweza delay hiyo pesa yako usipate. Kuweni wajanja kama wanawake. Unaona, unakuwa hata kama uko na uchungu, just be smart about it. Move smartly like a smart woman. Don't be too open about being disrespectful. It's not nice. It leaves a very bad taste in other people's mouth. Unaona? So hiyo ni advice nyingine. Ya tatu, kama mna believe in kujenga manyumba nyumbani na una believe in kukua nyumba, please jenga nyumba nyumbani. Hiyo tu. Because sahii unajua itabidi sijui manyumba zijengwe, vitu hizo, those budgets are just so stressful. There's no need for that. Na mjipange. What I always say, plan for your death. It is safe for you to plan for death. All of you here, most of you, you plan for birthday, you plan for baby shower, but you don't plan for death. You plan for wedding. Death is something you need to plan for. Unaona, andika mpaka eulogy yako mapema. Juu sitaki watu wengine wakuje waseme story ingine kando juu. Mimi yangu naandikanga na I edit every week. Plan for your death. It will save people a lot of drama. Hiyo tu ndio naweza nikasema. Otherwise, mimi personally, I don't wanna get involved in back and forth kwa hii platform. By the way, Nyakwar Janeko, I'm not your enemy. Don't look at me as your enemy. Mimi, I'm just guiding you. Iwinjo? We alos kodi gi dholuo. Dog chien. Iwinjo? Dog chien. Magi gik ma ok ber kigolo yanga kamano. Ing'e chikewa mag dholuo. Kendo in iwuon ing'e gik mosetimre e kindi gi Zack. Zack chiege ni Amerka ka. Bed ane gi ritruok. In mama maduong' man gi jaode. Kik ikel chola kuom nyithindi.
Bed ane gi ritruok kiyie, bed nyako mariek mong'e kaka wuotho, mong'e kaka ting'ore mondo mi luor obed e kindi. Kanihero Zack, kaniluoro Zack, rwak kata buibui ichop godo e liel. Iumri go. Kik igol agola wang' tek anga kamano. Nyalo mi goyi kama ok onego goyie. Masira ne maki kama masira ok onego maki. In gi dichuo, ibiro kelo chole e odi. In nyako maduong', in mama maduong', bed mariek. Bed ane gi ritruok. Idhi matek kabisa. To jomoluori mawuondigo, giwuondi anyisi. An ing'e ni an ng'ama oseneno gik mang'eny. Aparo ni gik masekale nyakwar janeko ok inyal kale. Kata sama awuoyo kodi ok awuo kodi ni achayi. Ok achayi. Gima dang' achayi ne kata gima dang' alar kodi onge. Gik mosetimore osetimore. Wawere gi koko mang'eny e TikTok mondo mi waik Zack maber nyakwar janeko. But akwayi bed gi ritruok. We dhakoni mondo oik chuore gi kwe. Liel inyalo bire. To bed abeda nyako makoro yani gi muolo nikech in gi jaodi. Kata Zack mane osiepni no biro hero kiketo kwe e iko mare. Kik idhi kanyo gi maino. An ma koro puonj mapuonji kaka dhako mosetedo kuonde mang'eny mabe jadoho kendo dhako mochot apuonji koro. Ibiro kelo kuomi gi kiondko gi jendeke moking'eyo kumoaye. Anyisi. Nyaka ibed mama maritore mawuotho mos nikech nitie joma ng'eny ma koro ng'iyi. Par ane gimari ni ng'ato chodo chuori kaeto chuori otho kaeto chot chuori ywak e TikTok maloyi to in gi liel dichuo ogoni bade to in ema iiko iko. Aa, ok timga kamano. Many ane jomoko mondo olos kodi mondo ibed gi kwe e kindi kata mana gi Zack no kata mana yani mondo ler obedie kata kiwuok ni idhi e dalano. Be gima adwa koni nyakwar janeko, ing'e ni mama cha nyaka Nokobura ma be nigi jogi, ma be puonje, ma be olo wach e ite. Koro adwa nyisi niya, wuoth mos, many ane ng'ato maduong'ni kata miyo moro maduong'ni mondo opuonji nikech wechegi bet tek, chola nyalo maki. Many ng'ato mondo opuonji mondo ine kaka inyalo hosori e wach manitimono nikech gima nitimo mane ok ber kod chik idhi yawo odi kaeto Cindy gini obiro go badgi kuomi kiyawo dhoot ka gima in ema jaodi otho. Mago gik maricho nyakwar janeko, ok tim kamano. Gol gino kiondko no kuomi. Iwinjo? Kendo abed in, daloro dhoda ndalo abiriyo tadhi dala kuma wuonwa gi minwa nitie. Tadhi ayudo puonj kaeto iluoka gi manyasi maber eka aduogo Nairobi karito Zack. Kata e liel kanyo, bed gi ritruok. Wuo mos kendo kana abed in, daweyo kata live gi. Sami ipango wach liel mar Zack, we idho live ni ibede guest. Iwinjo? Nikech liendni ok mari. Ne en osiepni ndiyo, but osiep mane in go gi Zack en osiep mar del. Ne un joma nosenyamre. Koro mano gima nyalo kelo kiondko kata ne nyithindi kod jaodi ma in go e ot. Jogo nyalo tho te. Akoni. Bed mariek. Ang'e ni onge ng'ama nya nyisi gik manyisi kendo ato kata ichaya takoni gima ng'ato me TikTok ka ok nyal koni. Ok adwa yanyora kodi, ok adwa njawi, ok adwa chayi. Gik manutimo gi Zack nusetimo gi Zack. Ok nyal kele sani. Zack osenindo. Zack ne osiepni, abe ne en osiepna kendo ne en osiep ji mang'eny. Kane wahere to nwaluore, we mondo waik Zack gi luor. Luor familia mar Zack, akwayi, asayi. Nikech an aseneno gima biro mbele ka. Solo, awuoyo kodi, many community mar Pennsylvania mondo iyud guidance kaka ji timo liel Amerka ka. Ok inyal ting'o liel kendi. To chi Zack, you have to respect Zack's wife, whether they're in the process of divorce or not.
Please, Dr. Solo, give her the honor. She lived with your brother. She gave birth to three children. Give her that honor. Please, kindly. You would not like that for your wife. One day when you're married, if you are gone, you would not want somebody to desecrate your wife. Give her that honor. That is my plea to you, so that we can all gather as TikTokers from all walks of life and we bury this man that supported us, supported the platform, uplifted people without tension. That is all I can ask of you. You do need guidance. And for the useless men in the US that are not guiding this man, I don't know what you're doing in America if you cannot hold the hand of a man that is getting lost. Mi na blame wanaume wa useless wenye wako kwa US na hawezi kumtafuta. Tafuteni Solo, mumuongeleshe, aweke familia pamoja. Solo, in ema koro chalo head of the family. The head of a family brings a family together, does not bring havoc into the family. Protect the widow of your brother. She is still the mother of the children of your blood. Give her that honor. Tibo neno ka yoregi yawore ma kata liendni ibro timo maber, ibro kowo Zack maber, ji bro solo maber, watu watachanga vizuri kama uko na amani, and you are supposed to be the head of amani. Be a neutral point. Don't cause tension. Ni ibiro wacho ni nyakwar ni damu. No, you don't do that while you know that your brother had a wife and children. Please don't do that. That is what I can tell you. Otherwise nimemalizana na nyinyi TikTokers, wacheni nishuke, ninaenda Kindiki.
Kidogo. Ngoja kidogo. Thank you very much, Diana. Those are the wise words in the Luo. Already tuko tumeweka ma translators. We understood everything. And as I said in other platforms, I said this is what you should have said instead of engaging the kina Nyakwar na kutukanana. This point that you made in the Luo made sense a lot. Now they will understand you better. You even gain more respect saying that without hata kuwatukana na whatever na kuengage in this hizi vitu tunapigana. So that is what we are advocating for. Let people know things with facts, sio matusi. And for the first time nimeengage na wewe over 30 minutes. This is the most important thing you've said. For we useless men in US, we have a duty to reach out to our friend, our brother ambaye ni Dr. Solomon. Tuongee na yeye kama atatupatia nafasi akuwe guided.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.